Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kipindi kingine ambacho tutakuwa na mahojiano na aliyekuwa mkuu wa bahari ambaye sasa ameokoka. Mwanzoni alikuwa anaitwa Beatrice Kuzimu, duniani akawa anaitwa Harriet, lakini watu wajui. Sasa anaitwa Sarah. Karibu Sarah.
Asante.
Vipi mambo?
Mambo ni poa kabisa.
Mambo ni poa kabisa. Mbabe wa shetani wa zamani. Zamani wa shetani, si ndio?
Ndiyo.
Kuna vitu nataka tuendelee tena kuelezea. Taeleza kuhusu nguvu ya stika. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa tukiangalia nguvu ya stika. Stika kwanza ukiangalia mara nyingi kunakuwa kuna stika za aina nyingi. Tukiangalia sasa kuna wengine wanakuwa wanabandika stika zao katika sehemu ambazo wanakuwa au stika ya mtu madhabahuni. Kwamba yule mtu na katika ile stika unaweza ukakuta kuna vitu labda vimechorwachorwa au kuna mambo yapo katika zile stika. Kwa hiyo ukiwa umekuta vile vitu pale ni kwamba amekuwa amejiconnect na kwamba katika ile stika hata kama ikiwa pale madhabahuni au sehemu ambayo anapita yeye, ile stika anakuwa sio yeye, anakuwa ni mtu mwingine ambaye yuko pale ambaye alishaweka maagano naye, anakuwa hata kama ni shetani. Lakini mkiangalia katika macho ya damu na nyama mnaona ni stika yake kwa sababu mnaona ni picha yake. Lakini kabisa ukiwa unamjua Mungu wa kweli na ukajua kweli, unajua kabisa ile sio stika ya mtu yule, ni kwamba ni maagano na ameamua kuchukua ile stika iliyokuwa na picha ya shetani au ya kitu kingine akaiweka pale.
Kwa hiyo unakuta stika inaonekana picha ya mtu, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio ya kwake.
Ndio.
Na mtu anapokuwa anaiweka, nimeona madhabahu mbalimbali unakuta mtumishi sio wa kanisa hilo kabisa, lakini unakuta kuna stika yake kwenye madhabahu. Hiyo inakuwa ina maana gani?
Kwanza unaweza ukakuta kwamba yule mtumishi mwenyewe ndo anajulikana kwamba ni mkubwa katika vitengo alivyokuwa navyo wao kwa wao. Kwa kama unaweza ukakuta madhabahu hii, kila madhabahu unaenda ukakuta ni picha yake ipo, kwamba huyo mtu unaweza ukajua kwamba ndo mkubwa wao anayewaongoza wao. Kwa hiyo picha yake ndo inatakiwa ikae katika kila madhabahu, na inawezekana kwamba ile picha kama kimwili anaonekana vile, lakini kwa ulimwengu wa roho akawa sio, hayuko vile, akawa vingine kabisa.
Kama anaweza kawaje kama.
Unaweza ukakuta ana sura tofauti na ile aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa anavyoendelea kuweka ile stika yake katika makanisa pia, kwa sababu anajulikana na watu wanamjua, labda huyu mtu alikuwa ni mtu maarufu, ni mtumishi maarufu, wanajua wataendelea kuvuta waumini katika makanisa yao kupitia zile stika zake.
Tunataka kuzungumzia jambo lingine, ili jambo la kufukia vitu kanisani, madhabahuni, labda unakuta goldi, watu wananyang'anywa goldi, albasi, picha, pesa za watu, majina ya waumini, ina maana gani na kwa nini wafukie?
Kwanza kabisa hapo tukianza kabisa kwenye kufukia kwenye picha za waumini na majina, pale unakuwa muumini umezikwa bila wewe kujijua, kwa sababu unakuwa umezikwa kiroho na kimwili pia, kwa sababu ile picha yako imefukiwa pale. Kwa hiyo unakuwa muumini pale utakapotembea vile unakuwa sio mzima, yani unakuwa ni kama umeshakufa, umeshazikwa lakini hujijui. Lakini pia tukija tukiangalia wanapozika vitu kama hizi goldi na vitu vingine, wanazika uthamani wa pesa zako na vitu vyako, ni kwamba wanavizika. Na wewe wakishavizika vile unakuwa uchumi wako unaendelea kushuka kwa sababu ulishazikwa kupitia vile vitu vyako ulivyokuwa vimezikwa pale. Kwa hiyo wanakuwa wanazika, wanawapotosha waumini, na watumishi wengi wanaozika picha na vitu vya waumini wanakuwa connection na shetani, na wanajua ni kwa nini wale watu wanakuwa kama sadaka.
Kabisa. Sadaka.
Ndio.
Sasa yeye anafaidika nini mtumishi au sio mtumishi anayefanya vitu kama hivyo?
Kwanza watumishi ni sasa hivi wamebadilika, wamekuwa ni wanatafuta pesa. Na ili wapate pesa wanafanya nini? Kama wakimfuata shetani na wanajua wakifanya vitu hivyo kupitia waumini sio wao, wanaendelea kupata pesa. Ndio maana watumishi wengi wanafanya hivyo kwa sababu wako kimaslahi zaidi, hawako kwa kumjua Mungu.
Tunavyosema ni watu, sasa ni watumishi wa Mungu wa shetani.
Wa shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelezee nguvu ya pete. Kwa nini watu wanakuwa na mapete na mavitu makubwa huku Vitu vya ajabu ajabu, mengine unakuta kichwa cha mdudu, kichwa cha mnyama anavaa. Ina maana gani?
Kwanza kabisa nguvu ya ile pete ni kuita watu. Ndio maana watu wengi,
Unakuta sio kanisani, hata wafanyabiashara, hata wengine sio wafanyabiashara.
hata wafanya biashara wakubwa, hata watu wengi tu ni kuita watu. Mfano hata wakiwa kwenye mamikutano au wakiwa wanaenda sehemu, endapo atanyoosha ule mkono wake na kuwanyoshea watu hivi, watu ndo wanavyozidi kuvutwa na kwenda. Ni kwamba zile pete, ile nguvu, zile pete inaendelea kuwavuta wale waumini, wanaendelea kwenda. Ndio maana hata watumishi wengi, watu wengi sana wanaokuwa na zile pete, unakuta wana waumini wengi, wana watu wengi katika mikutano yao, vitu vyao vyote wanavyofanya, wana watu wengi sana. Zile pete ni nguvu ya kuita watu katika sehemu wao walipo.
Na wale watu ni wanavutwa na shetani. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mwanasiasa ana pete ya ajabu, akifanya hivi mkutano maelfu na maelfu yatamfuata.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sio Mungu anawapeleka
Sio Mungu, yule ni shetani kabisa kabisa.
kabisa. Aha. Na tumekuja hilo. Na wengine sasa unakuta wengine ni wafanyakazi tu au watu wa kawaida, na mapete ya ajabu ajabu, mara mataa, mara manini huku. Haya yana maana gani?
Kwanza kabisa tunaweza tukaangalia wengine wanavaa bila wao kujijua. Na ukivaa bila wewe kujijua, wanasema kwamba wanavaa ili waonekane kwamba wamependeza. Lakini wao hawajui kwamba wanajizamisha, wanaendelea kuingia na kujiconnect na shetani.
Kwa unapovaa mapete, kama unajua au hujui, unaendelea kujiconnect na shetani.
Ndio,
Kwa hiyo ni bora kuyatupa na kuachana nayo.
ndio.
Na zaidi unapovaa pete ile, kwanza ni ndoa na shetani. Nataka uelewe. Ile nguvu, kwa hiyo ile nguvu iliyoko pale, unakuta mtu ana mapete akifanya hivi watu wanaanguka. Tofauti na pete ya ndoa. Au mwingine anaweza akabadilisha akawa ya gold. Japo ndio kuna za gold za kuvaa vizuri, lakini inakuwa ni
Inakuwa ni tofauti. Inaweza ikawa ni ya goldi, lakini ile rangi ya pale ikawa ya upande wa kinanii huku ikawa ni nyekundu, ikawa ya rangi nyingine ikawa ni ya kijani, inafichika.
Inafichika.
Lakini pia hata unaweza ikawa ni ya goldi pengine huku rangi kabisa inaonekana ni ya rangi ya kitu kingine.
Wanaifunika kwa hiyo.
Ndio.
Aha. Unaweza kuelezea kwa wanasiasa sana sana kwa nini wanavaa mapete au viongozi mbalimbali
Kwanza kabisa hao
katika dunia nzima?
wanaovaa hizo pete ni wanajua kabisa wameshajiconnect na shetani, na wanajua kwamba hata kama watakapofanya vitu vyao, labda wanataka kupanda uongozi mkubwa, wakiwa na zile pete wataendelea kuvuta watu wengi sana. Ndio maana hata akiwa anaingia sehemu lazima atakuwa anapungia watu mkono.
Anapungia mkono.
Ndio.
Kwani vibaya kupungia watu mkono?
Sio vibaya, lakini yeye anajua, unajua kuna sehemu ambayo unatakiwa unaingia vizuri, lakini kwa wao wanakuwa ni sehemu zote, lazima apunge mkono, ni amri.
Lazima apungie mkono. Ni amri. Kwa hiyo anapofanya mkono ndio anavuta watu.
Ndio,
Kama huna Mungu anakuchukua.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaona shetani alivyoiteka dunia hii kwa nguvu zake, kwa pete tu akifanya hivi maelfu wanakwenda. Hata kama wana Yesu, kama wamsikii Mungu wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu gani nyingine tena hizi ambazo unaziona ziko nyingi, lakini zile ambazo zinajulikana ambazo watu waweze kujua, maana watu hawaelewi, wengi wanapenda kujua ili wasiwezekane.
Kwanza kuna kitu cha mwisho ambacho unaweza ukasema, kwanza mtu mwenyewe anaweza akatumika kuwa kama nguvu yeye kama yeye. Kama hataki watu wamjue yeye ni nani, hata paji la uso wake anaweza akatumika akawa kama nguvu. Maana pale atakapoingia sehemu yoyote, anaweza akabadilika akawa sio yeye, kikawa ni kitu kingine. Lakini ukiwa humjui Mungu unamuona kwamba ule mtu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo wakati ukimwangalia ukimuona ni yeye, kumbe sio yeye, amekuwa kitu kingine na anaendelea kuvuta watu, anaendelea kuvuta waumini, anaendelea kuvuta vitu vingi kupitia yeye mwenyewe paji lake la uso wake. Lakini unakuta sio yeye anaendelea kuvuta watu, anaendelea kuvuta vitu gani? Ni kitu kingine ambacho kilishaandaliwa kwamba kitakuja kumsaidia katika mambo yake.
Mm-hmm.
Hebu elezea kuhusu miujiza ya kipepo. Unakuta mtu anatolewa mawe, anatolewa pesa, au mtu anaambiwa amefufuka lakini anadondoka angani. Nyie hamjamuona kama amekufa. Hapo inakuwaje kuwaje?
Kwanza kabisa tunaanza, kuna hao wanaofanya biashara. Ukiangalia kwa hao wanaofanya biashara, huwa wenyewe wanawaambia kabisa watu wafanye kitu fulani. Unamuona mtu ndo amefufuka, amefanya hivi, lakini sio. Lakini kuna hawa ambao wanajua kabisa wako connection na shetani, kwamba ili adhihirishe kwamba na wengine wajue, atafanya kitu, atamfufua mtu kupitia nguvu za shetani, lakini yule mtu atakuwa hajafufuka. Hata kama akionekana leo, kesho ataonekana, kwa sababu ule ni kama mzimu ulikuja pale, ukawa ulipofika pale ukawa tu umekaa umeonekana na wenyewe umefufuka, lakini kwa sababu ana nguvu za shetani, yule mtu anaweza akakaa siku hiyo, kesho asionekane. Na pia ukiangalia mara nyingi sana, hamna mtu anaweza kufufua mtu mwingine zaidi ya Yesu tu aliyefufua watu. Na kwamba vitu vingi sana mwanadamu huwa anapenda sana kufuata miujiza. Na hawa watu wanaosema kwamba wanakufa na kufufuka, hawa ndo wanakuja kuharibu na kufanya watu wengine wasielewe waumini au kitu gani. Hawa watu unakuta ni wale majini wanaendelea kuvuta watu.
Majini. Yesu alisema hivi, watafufuliwa kwa kupitia jina lake, na hiyo itatokea, na bado kuna watu wamefufuliwa kwa jina la Yesu, kama kina Mitume Petro. Lakini ninachoongelea hii ya kudondosha watu angani, unasikia mtu amedondoka, wamevaa manywele manywele, hiyo ndio ninayozungumzia.
Kwanza ukiangalia hawa wanaodondoka, wengine huwa wanaitanaga. Unajua kuna ile kuitana. Mtumishi anaweza akawa pale mbele, lakini kuna vitu akawa anafanya ishara yoyote akawa anaita. Kwa wakati anaita
Wewe ulikuwa na uwezo wa kuita, si ndio? Wewe kabla ya kutolewa ulikuwa unaweza kutoa misukule, dondosha misukule kabisa?
ile
Unaogopa. Ulikuwa unaweza kabisa. Hebu tuambie, ungeweza ungesemaje labda japo hauna nguvu na watu wangedondoka?
kwanza ukiangalia kabisa kwa pale utakapokuwa wewe mtumishi, wakati anaita unaweza ukakuta amekaa, ndo muda wa maombi umeanza. Ili msiweze kumuelewa, ataanza labda kupuliza maiki. Akishaipuliza ile maiki, ataanza kusema njoo tena. Mara nyingi watumishi wa hivyo wanaojulikana hivyo hawaiti mchana, wanaita wakati jua linazama, usiku umeshaanza kuingia lile giza, ndo wanaanza kuita. Kwa hiyo wakishaita vile, wanakuja ndo wanaonekana kwamba mchawi kaanguka, kuna mtu fulani kaanguka, lakini ni wao wenyewe.
Ni wao wenyewe.
Ndio.
Aha. Na unasema unaweza kueleza kwa nini maana ya kupuliza maiki watu wanadondoka? Hebu eleza hilo jambo.
Kwanza ukiangalia kwenye kupuliza maiki, kuna vitu unaweza ukawa umewekewa mwenyewe mdomoni unavyo. Kwa hiyo wakati unapuliza ile maiki, vile vitu unavitoa mdomoni kwako vinaendelea kusambaa kwa waumini, kwa sababu ukiangalia kwenye kanisa kunakuwa na zile spika nyingi sana. Kwa hiyo ile sauti yake ikiendelea kuingia ndani ya watu na unaendelea kuingizia vitu, waumini wanaendelea kuingiziwa vitu vingi sana katika vichwa vyao, katika miili yao. Kwa hiyo unakuta waumini wanatoka na vitu vingi sana makanisani visivyo vizuri. Kwa hiyo ukiambiwa kwenye kupuliza maiki, watu wengi wanaopuliza maiki, na nadhani hata watu wanajua sasa hivi kwamba wengi wanaopuliza maiki sio watumishi wa Mungu.
Ni nini maiki inapulizwa?
Kwanza nyingine unaweza ukakuta sio maiki yenyewe. Mwingine amepewa hata tu kitu chochote amekishika, anafanya kukipuliza kile kitu. Mwingine utaona ni maiki, kumbe ni kibuyu anakipuliza.
Kibuyu kabisa.
Kibuyu. Kwa wakati anakipuliza kile, anafanya kuwaunganisha na nyie, anawaconnect na nyie. Na kwa sababu watu wanafuata miujiza, na wao wataendelea kwenda, kwa sababu wanaendelea kuingiziwa vitu vingine, kama ni magonjwa hivyo hivyo, atapoozwa. Ulikuwa una jini moja ataletwa saba, atapunguza yule mmoja, lakini baadaye akija kuibuka ndo anaibuka kabisa.
Kwa hiyo hakuna uponyaji, sehemu ni kwenda kuongezewa majini na mapepo na mashida.
Ndio.
Na zaidi ile maiki inakuwaga nyoka, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi utaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Amen. Karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Mungu akubariki. Hapa tunaongea habari na aliyekuwa malkia wa bahari ambaye haya yote anayajua na alishiriki na aliyafanya. Unakumbuka umeshaua watu wangapi kama wangapi?
Ni wengi sana kwa sababu kuna wengine unaweza ukawa una saini tu mikataba.
Unasaini kivipi? Unasaini inakuwaje? Unaweza onyesha hapa mnasaini kivipi? Hata mnasaini mikataba kule kuzimu, uonyesha tu hapo, si unasaini yani.
Unaweza ukawa una saini kwa kuandika, unaweza ukawa una saini kwa kutumia kidole gumba chenye damu. Na damu yako unachana kidole, unatia kidole gumba katika zile saini za wale watu ambao wameorodheshwa majina yao.
Majina yao,
Kwa hiyo ukisha saini vile watu sasa ndo wanaenda kuuawa.
Naenda kuwa. Kwani mimi hamjawahi kusaini kwenye jina langu?
Nisha sainiwa.
Ehe, hebu niambie bana rafiki yangu, ikawaje?
Lakini ni kwa viongozi wa juu.
Ndio walisaini mimi, sio wewe.
Ndio.
Mbona sijafanya?
Unajua nuru na giza havipatani. Kwa hiyo hata visipopatana, nuru ikiwa kali sana inaweza kutawala giza.
Amen. Kwa hiyo akashindwa.